Tunaanzia huko jijini Mwanza. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema tusiwachukie wanachama cha Mapinduzi CCM kwa sababu ya madhila tuliyopitia. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema ni wajibu wa chama chake kuwashurutisha wana CCM kwa hoja ili watambue ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuna haki, ustawi wa fursa na kumsaidia kila mmoja akawa raia mwema katika nchi. Freeman Mbowe amesisitiza tunahitaji kukaa kama nchi kutambua kwamba hatuwezi kuendelea kwa kugawana vipande vipande, eti kuwepo na kipande cha wanachadema na kipande kingine cha CCM au kipande kingine cha UDP. Freeman Mbowe ameongeza kusema kuwa hatuwezi kujenga Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ya leo ya kujenga chuki kwa taifa letu. Tuna kauli kuu no hate no fear. Tangaza wazi kuwa chama hiki sio cha chuki. Ni taarifa kutoka huko jijini Mwanza. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema tusiwachukie wana CCM kwa sababu ya madhila tuliyopitia. Ameendelea kusema mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe amesema ni wajibu wa chama chake kuwashurutisha wana CCM kwa hoja ili watambue ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuna haki, ustawi wa fursa na kumsaidia kila mmoja akawa raia mwema wa nchi yetu ya Tanzania. Na taarifa kutoka huko Zanzibar, afisa SMZ mtumishi wa umma kushiriki mjadala kukebei kudharau serikali ni kosa kubwa. Watumishi kisiwani Pemba wametakiwa kutoungana na watu wengine katika mijadala ya aina hiyo kwa kuwa ni ukiukwaji wa maadili ya kazi. Afisa mdhamini ofisi ya Rais, tawala za mikoa ya serikali za mitaa na idara maalum SMZ Thabit Othman Abdalla amesema kuna watumishi wanakebei kupanda bei ya vyakula na sera ya uchumi wa bluu na kudai serikali haijafanya lolote na mengine haitakiwi. Taarifa kutoka huko Zanzibar, afisa SMZ mtumishi wa umma kushiriki mjadala wa kukebei serikali kudharau ni kosa kubwa. Na katika michezo na burudani, Liverpool Chelsea zatishiana nguvu. Timu hizo zimeshindwa kutambiana baada ya kutoka sare ya bila kufungana 0-0 katika mechi zilizochezwa kwenye uwanja wa Anfield, uwanja wa Liverpool wakiwa nyumbani kwao huko Uingereza. Hivyo Liverpool na Chelsea zimefikisha pointi 29 kila moja, zikitofautiana idadi ya magoli ya kufungwa na kufunga. Liverpool na Chelsea zikiwa msimu wa mwaka 2022-2023 zikiwa hazijafanya vizuri sana, huku Liverpool chini ya kocha Mjerumani Jurgen Klopp akiwa anahaha kupata ushindi na mechi nyingi ameweza kupoteza katika ligi kuu ya nchini Uingereza. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.